Yo, ebana, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa, kama kawaida ni days, siku nyingine tena ambayo imekuwa imesheheni taarifa mbalimbali za kiburudani na stori kubwa zaidi sasa hivi kwenye mitandao, stori kubwa zaidi Bongo, stori kubwa kwenye engo ya kiburudani inaanguka moja kwa moja mpaka kwa msanii wa Singeli ambaye anakuwa kwa kasi kinumanoma na hitmaker wa ngoma ambayo inaitwa Afande. Mimi namzungumzia Dogo Paten ambaye amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufanya interview na moja ya redio ambayo inaitwa Mjini FM ambayo inapatikana Dar es Salaam. Sasa Dogo Paten kama kawaida yake amekuwa akifanya tour ya ngoma yake mpya ambayo inaitwa Ningewezaje. So baada ya kutua mjengoni Mjini FM alianza interview vizuri kwa kujibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa na ilikuwa poa tu. So ilifika moment ambayo aliulizwa kuhusiana na masuala mazima ya shule, jambo ambalo alionyesha kabisa hayuko tayari kuweza kulijibu na kuweka public kwa sababu alijua kwamba pengine anaweza kuleta utata kwa namna moja au nyingine. Sasa jambo hili lilionekana kutofurahisha baadhi ya presenters na kuonekana kama kuna vitu haviko sawa, dogo kama anavimba hivi, alafu kwenye game bado mchanga na vitu kama hivyo. So hii moment ambayo iliweza ku happen iliweza kusababisha sasa kuzua taharuki kwenye mitandao ya kijamii baada ya hiyo video kuonekana inaenda kwa kasi kinoma kwenye mitandao. Sasa ilikuwa hivi ya dogo aliuliza kuhusiana kwamba anajiona wapi baada ya kumaliza kidato cha nne, na natambua kwamba dogo bado anakula msuli, bado anakula of course shule. Sasa ile swali kana kuto tayari kuweza kulijibu na ikazua utata kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Mimi niambie uko upande gani, uko Paten au upo kwa upande wa presenters? Pita bila kusubscribe.